Karibu boss, kama mwanzo nilivyokuambia huduma zetu ni nafuu kwa kila mtu. Pia vijana wetu wamenyooka, watakupa huduma ambayo hujawahi kuipata sehemu yoyote. Ngoja nikuonyeshe sample ili uweze kuchagua mwenyewe. Okay, vijana wenyewe ni hawa. Kijana wa kwanza huyo ana rangi ya kawaida kwamba sio mweupe sana, sio mweusi sana kama ma Black America. Lakini kijana wa pili ni mrefu, sio mrefu sana. Kwa wewe ulivyo hivi boss, mnaendana. Huyu anaifuata watatu mfupi, lakini ukimwangalia bosi ana kamvuto fulani hivi, si unamuona mwenyewe? Huyu mwingine ana uchebe. Najua unapenda ukiwa naye faragha, kumshikashika ndevu nini inaleta kidogo viudambudambu.
Hapo hapo kabla hujamaliza. Namtaka huyo wa mara kwanza.
Okay, yule wa kwanza kwa leo bosi utanisamehe kwa sababu ameenda kuhudumia sehemu nyingine.
Sasa utanisaidiaje hapo? Mi naweza nikaadi hata twice ya hela.
Sawa, kwa kuwa ni bosi wetu na tajiri wetu na tuweka mjini, siwezi kukataa fursa nikupeleke kwa bosi, anaweza kukusaidia kwa undani zaidi.
Karibu mama. I hope to enjoy.
Sawa. Naweza kuangalia.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya violin ndiyo rafiki yangu sasa, inalia kama mimi kwa sauti isiyosikika. Kwa sauti najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa kwa sauti zaidi ya hisia. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. Siku moja nitakimbia hii njia, nitavaa upya utu wangu, nitapendwa bila bei wala masharti, na nitapona, nitapona. Najiuza si kwa raha, ah, ah. Najiuza ni kwa sababu dunia hainisikii. Najiuza mtobi mwisho wa sauti. Nyepesi pale ya bakalio cha ndani, hali ya kimya, sauti laini ya background, kama kilio cha ndani.
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene nene.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio.
Hiki ni chuo cha afya, lakini watu mnafanya uhuni tu. Haya matatuni ya nini Pita? Unakuja umevaa eleni, mitatu mwili nzima, nini maana yake? Ona huyo mwingine, unakuja chuoni umevaa vest, unamwonyesha nini sasa? Mbona unaweka takataka kichwani?
Fashion, madam.
Fashion ya wapi hiyo uchafu kichwani?
Atakuja kumea kijana watu. Mshike, mshike huko vizuri. Kaka, mshike, mshike, mshike kijana. Samahani, naomba ukamwite Prince ufanye haraka aje hapa nanilea muangalie kijana, sijui shida ni nini hapa. Shida nini? Shida nini? Eh? Aliyekuwa na huyu kijana ni nani? Mungu wangu. Hebu mshike vizuri, ngoja principal aje kwanza.
Kuna shida gani?
Yaani kijana walikuwa darasani wanafunzi, lakini ghafla amedondoka, sijui shida nini.
Tatizo gani? Madam, ita ambulance. Alafu na nyie wengine wote rudini darasani. Naomba mchukue mpeleke darasani eh? Sawa. Haya madam, piga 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 kwa.
Okay, sawa. Guys, rudini darasani, kila mtu na madarasa yake alikotokea.
Vipi Zawadi? Kabenisi itampendeza? Ni nzuri. Si unaiona?
Anza kuniuza. Zawadi ni nzuri ila huyo mtu unaenda kumnunulia sijui. Naona yule ni mtu naye wa kumnunulia zawadi.
Kwa nini unakuwa na chuki hivyo wewe? Yaani kaka yako unamfanya kama adui. Una shida gani? Kaka yetu yule, utofauti wetu ni mama tu.
Siwezi yani kupendana na mtu ambaye hatujatoka tumbo moja. Sina undugu naye kabisa.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Yule ni kaka yako na atabaki kuwa kaka yako. Hata ukipata tatizo hapa, hakuna mtu mwingine yoyote atakayekuja kukusaidia zaidi ya Benlee. Si unanielewa?
Hivi mtu hatuna undugu naye. Yaani sijui baba, sijui mama, sijui nini. Hivi akitaka kuchukua mali hizi tunafanyaje? Mtoto wa kiume yule kumbuka.
Ushawahi kumuona dalili yoyote ya kuchukua hizi mali?
Wewe mpaka uone dalili gani?
Sikiliza nikwambie, hizo chuki ni mbaya na utaishia pabaya. Yule kaka yako, yani tofauti ya pale ni kwamba yule ana mama yake na sisi tuna mama yetu. Kwa mimi sipendi hiyo tabia. Badilika. Sipendi kabisa.
Umemaliza?
Sijamaliza mpaka uache hiyo tabia yako mbaya.
Nakwambiaje? Niko pale tutaona.
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene.
Wow, madam, karibu tena.
Asante.
Habari za asubuhi.
Nimeamka mzima wa afya, pia nimefurahishwa na huduma zenu. Ni very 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 fantastic.
We, usiniambie.
Mpaka nimekuwa mwepesi.
Lakini kuambia tangia mwanzo huduma zetu zimenyooka. Na vijana wenyewe hawana kazi ndogo. Yaani wamenyooka hivi, ukitaka kazi kazi kweli.
Hata mimi nimeona.
Vipi? Unahitaji tena huduma nyingine tuweze kukuhudumia?
I think so. Okay. Namhitaji huyu hapa. Nafikiri hata jana nilikuwa nimempoint huyu hapa.
Isivyokuwa tena bahati asubuhi ya leo. Bado kijana yuko busy madam.
Hivi mnajua mnanichosha. Hivi kwa nini imekuwa ni ngumu sana kumpata huyu kijana? Ana nini cha ziada mpaka inakuwa ngumu kupatikana? Kwamba jana nimempoint mtu yuko busy na leo yuko busy, mnakela bwana.
Tajiri. Boss. Aisee, matajiri wana changamoto kwa kweli. Mtu namuelekeza kabisa kijana yuko busy, bado unang'ang'ania. Unataka nini sasa?
Harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza.
Bro, nini hiki?
Unajua umelala kumbe umekaa huku.
Sasa hivi hamna kitu kingine ambacho kinaweza kunipa furaha tofauti na vitu vya design hii.
Haupaswi kukata tamaa kakaangu, kwa sababu sisi tunakutegemea wewe. Haya, wewe leo ukiwa hivi, unategemea sisi tuishi vipi au tufanye nini? Kwa sababu unachokifanya wewe, sisi ndugu zako tunakuangalia. Haya, na sisi tukifanya hivyo.
Hakuna kitu ambacho kimebaki kunipa furaha kwenye maisha yangu tofauti na hiki. Nilimpoteza mama, sasa hivi nimempoteza baba. Na hata huyo mdogo wangu naye hanipendi. Sijui ananionaje mimi.
Kwa hiyo unahisi ukivuta shisha utakaa sawa?
Ni bora kwa sababu najua nikitoka hapa nitapata hata nafasi ya kulala. Nilikuwa ndani lakini nimeshindwa hata kulala, ndo maana nimekuja nimekaa hapa. Kwa vitu vyote ambavyo nakuwa navifanya hapa ndani nafanya kwa ajili yake. Achilia mbali swala la kula. Lakini kila siku nimekuwa najitahidi kwa chochote kile ambacho anakihitaji ili aishi maisha mazuri. Aone kwamba hata kama wazazi hawapo basi bado ana nafasi nzuri ya kuishi. Lakini wapi? Mtu pekee ambaye amebaki hapa anaona thamani yangu ya mimi kuwepo ni wewe. Wengine ndio tayari nishawafukia.
Alafu kuhusu Abiola, yule bado ni mtoto, mpe muda. Ipo siku atajua ni wapi anapokosea, atabadilika.
Ana miaka 19 yule. Ana utoto gani bwana? Okay, bora hata ingekuwa ni kwa kipindi hiki tu. Lakini tangia hata wakati baba yupo hajawahi kunipenda. Kaniona mimi sijui jambazi, sijui ni mwizi. Yeye amjue wapi mimi napata pesa za kufanya tuendelee kuishi, tuendelee kusurvive hapa ndani. Mimi napitia mengi basi tu. Sasa mimi nitaishi maisha gani? Kwa nini Mungu anichagulie mimi maisha ya design hii? Sina furaha ya wazazi, lakini hata ndugu zangu pia nao hawanipendi.
Basi kakaangu, labda nikuahidi kitu. Kuanzia leo nitakuwa bega kwa bega na wewe, nitakupenda na nitakuheshimu, nitakusikiliza kwa kila utakachokisema. Sitakuangusha hata siku moja na sitakaa mbali na wewe. Nakuahidi. Sipendi kukuona ukiwa hivyo, sipendi kukuona ukiwa na hali hii kakaangu. Ila tu naomba kitu kimoja, naomba ubadilike. Nahitaji Benlee yule aliokuwa tukimwomba kitu anatusikiliza, tukimwambia kitu anatuelewa, na sio Benlee huyu wa sasa. Muda wote upo klabu, unavuta shisha, unavuta sigara. Kakaangu, sijakuzoea hivyo. Badilika. Yaani hizi sio tabia zako kabisa. Rudi kama mwanzo. Kama kweli unatupenda sisi wadogo zako, nakuomba badilika. Upo tayari? Mimi naomba nikupe muda, kaa na ufikirie. Kama utaona hiki nilichokwambia kina umuhimu, basi utabadilika. Ila kama unaona upo sawa sawa, basi utaendelea kufanya unavyoona wewe iko sawa.
Karibu mama.
Asante.
Kwa bahati mbaya leo sekretari wetu ametoka. Ila usijali, huduma ipo kama kawaida, nipo hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Karibu sana. Huduma zetu hapa bana, goli moja 500,000. Kwa hiyo sijajua ulikuwa unataka uhudumiwe kwa kiasi gani ili uenjoy mamangu.
Mimi nilikuwa nahitaji bao mbili. Kwa hiyo kwa sababu bao moja ni 500,000, it means bao mbili ni 1,000,000. Hamwezi mkanipunguzia?
Nakupunguzia 200,000. Toa 800,000 tuweze kufanya biashara mama.
Okay, sawa, haina shida.
Okay, naweza ngoja nikuitie vijana hapo uchague.
Hapana, usiniletee vijana, niitie kijana.
Okay, sawa.
Kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya violin ndio rafiki yangu sasa, inalia kama mimi kwa sauti isiyosikika. Kwa sauti inajiuza, kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa.
Vipi?
Hapa.
Hivyo mzima kweli?
Uzima upi?
Yaani hujui uzima wa nini?
Sikuelewi, mimi siumwi.
Sio kuumwa hivyo yani. Yaani nakuona ni sikuelewi yani. Hivi sijawahi kuona hata kuleta hata mwanamke humu ndani, hata akosea hata nyumba labda. Ndio maana nauliza wewe ni mzima kweli? Mbona kama haifanyi kazi?
Hivyo unajua mimi ni kakako?
Kaka. Kaka gani? Huyo akushia mama? Yeye ni kaka. Sioni kama ni mzima kabisa hivi.
Hivyo uko sawa?
Mimi niko sawa, nikuulize wewe uko sawa? Yaani hilo swali nataka nikuulize wewe uko sawa kweli? Yaani sijawahi kuona ni mtu. Afu ile shati kama fundi alikosea kufunga. Tutengeneze tofauti.
Nyie.
Nitapendwa bila bei.
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene nene.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima.